Marhaba, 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 marhaba.
Ye kimya.
Hapana, sisi sio kimya. Unaona kwamba tunachezesha mchezo, yaani kuna kamari kubwa ambayo inachezwa, alafu ndugu zetu hao ni genge la wahuni ambayo hawana macho ya kuona, wao wanaingia katika 18 zetu.
Hizo kama za design gani hizo?
Wewe hujaona mwandishi wa habari?
Zipi hizo?
Ala, Kante Conte.
Hii imekuwaje kwaje hiyo?
Sasa unajua shida nini? Siku zote Simba ndiyo tuna jicho la kuona viwango vya wachezaji duniani.
Hiyo.
Alafu sasa baadaye tukajua, unajua tumejua siri kwamba ni nani anayetoboa siri, na ndio maana tukaamua kuandaa karatasi feki. Sawa, tukaandaa pa karatasi feki tukaweka mezani. Sasa yule ambaye yupo pale Simba Sports Club ambaye kazi yake kuchukua taarifa Simba kupeleka Yanga Africa. Sawa, akaziona zile taarifa zile, akapiga picha, akajua kwamba Simba mpango wani Conte. Sio, umenielewa?
Nakupata hapo.
Yaani kwamba tulicheza mchezo ambao ule mchezo ni hatari sana, ambaye duniani haija kutokea.
Ehe.
Yule ambaye ni kibaraka wa Yanga akapiga picha, akawatumia, jamani mzigo wapo. Wale wakasema ni kweli huyu mtu ni mwamba. Kumbe angashabwege huyo. Pale tuliweka koba na weka kaa.
Ah, ina maana kama mwa mixi fulani hivi.
Siku zote unaambiwa mjinga ndo analiwa.
Ah. Oh, ona ni mjinga.
Sio mwanzo Yanga mjinga.
Ni mjinga huyu.
Yaani Yanga Africa siku zote wanatuiga si Simba. Yeye Yanga Africa yupo katika kuiga katika klabu ya Simba. Sasa safari ukasema hawa kumbe wamezoea. Hawa wamezoea kufuata fuata kwamba sisi mchezaji tunamuona alafu wao wanamnyakua. Sisi tunamuona wanamnyakua. Tukasema safari hii tunapiga naye buti moja tu. Sanga kilichotokea.
Ndio iko.
Huyu Conte huyu wallahi huyu watamkimbia.
Yule alikuwa anakabwa na Benzema, clip zake zikiwa zinasambaa.
Benzema yupi? Yani Yule Conte yule, mimi nawaambia ukweli.
Huyo Karimu huyo huyo.
Hakuna mchezaji. Ile yule hakuna mchezaji. Sisi tumecheza mara hizi mara mbili. Na si mwanzo tulikuwa tunapiga makelele, tulikuwa tunasema kwamba ni Conte tumedhulumiwa na Yanga Africa. Ile ilikuwa ni angaisha bwege, ni zuga.
Ah.
Ili kwamba tuwajaze ujinga mabicho makubwa kama tenga ya samaki.
Kumbe.
Wakajua wamepata, kumbe wamepatikana. Pale baba pale wamepatikana kwa Conte.
Kumbe patikana. Hamna kitu pale.
Mwamba pale yule anaitwa Kante.
Unataka kuniambia?
Yule ndiyo mwamba.
Ah, Conte sio mambo.
Conte anajua kufuga nywele tu.
Kumbe. Dread.
Wewe ulimuona?
Last.
Wewe unamuona?
Namuona.
Wewe ulimuona?
Watu wenye rasta wanakuwa na hatari.
Wenye rasta hatari. Ile zile sio rasta zile.
Zinini zile?
Zile ni dread zile. Na zile dread za vuta bangi.
Dread eh? Ah.
Sio mzuri eh?
Okay.
Ulimuona tumecheza hapa nyumbani, tukaenda kule kwao. Tulikuwa tunamgeuza geuza pale Kagoma, alikuwa anamgeuza anapotaka yeye mwenyewe. Alipotea kabisa mle uwanjani. Sasa wanasemaje leo hii eti Conte awe bora kuliko Kagoma?
Unataka kuniambia Kante nani Conte kwa Kante anaingia mara ngapi?
Pale labda mara 88.
Eh?
Yaani anaingia mara 88. Yule Kante, yule tunaita kwamba lile kwamba funua, batu la funua funua ndio kwa Kante mwaka huu. Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Huu.
Mwaka huu. Allah, sijui nizungumze nini.
Zungumza tu.
Sijui nizungumze nini.
Chochote zungumza.
Yaani kwa balaa lile la Kante lile, balaa la Kante lile. Kwanza majina ya kina Kante nafikiri unafahamu vizuri.
Kuna N'Golo Kante.
Unamuona Kante ambaye alikuwa Chelsea, ambaye yule ni Mfaransa. Ni Kante, yeye anavuruga vibaya mno. Ni miongoni mwa jina kina Kante hawajawahi kuacha watu salama katika dunia.
Sawa.
Lakini Yanga Africa wanajua jinsi walivyo. Wale walivyo kama msafara ya msafara ng'ombe tu.
Ndio.
Anachesha msafara ng'ombe wa mbele, anapiga mjeri ng'ombe wa nyuma.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku wanasukumana, twende, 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 nini? Nimepigwa huku.
Kumbe.
Kwa hiyo safari hii tu wape tu taarifa Yanga Africa.
Hiyo taarifa rasmi.
Kwanza wamejichanganya, wameingia choo cha kike cha kwanza. Lakini safari hii Simba tunafanya usajili ambao wa kihistoria haijawahi kutokea toka Simba izaliwe. Na ndio maana mwanzo niwaambia Simba tukifungwa mara 6 mfululizo na Yanga Africa walikuwa juma nayo nini?
Ulikuwa na uhakika bwana?
Na uhakika sio nilikuwa, nina uhakika wa 100%.
Sasa kwa kikosi walichokuwa nacho, maana wenyewe washaanza kukupangia kikosi, wanakuambia kuna Mpanzu bado anakuja, na wanakuambia wenyewe miaka miwili, lakini wao wameshajiridhisha kwamba Mpanzu atakuja pale. Alafu kuna Mohamed Hussein Tshabalala pia ndo huyo hapo yupo njiani anakuja, alafu kuna Feitoto anakuambia hivi Yanga itashikika kweli?
Bwana.
Bwana.
Kiuhalisia Yanga Africa ana uwezo kumchukua Shabalala.
Hawana uwezo wakati asilimia ni ndogo ni kubwa sana za kumchukua.
Hiyo asilimia wanayezungumza ni asilimia magazeti na pia kwenye video ambazo waliposti wao. Wewe ushamuona Shabalala amesema aenda Yanga Africa?
Sasa wafikia atacheza wapi?
Wewe Shabalala, mimi nakwambia Shabalala kucheza Yanga Africa, labda mbingu na ardhi kutane.
Kastaafu na maana.
Nakwambia bisa ukweli, Shabalala hawezi. Mimi namfahamu vizuri Shabalala. Shabalala hawezi kucheza Yanga Africa. Shabalala na tunamfahamu nini anachokiwaza katika akili yake.
Si mchezaji mkubwa aenda kwa timu kubwa, timu kubwa anakuambia ni Yanga.
Sasa mchezaji mkubwa akienda pa Yanga Africa aishie makundi.
Makundi hapo kati msimu huu wamejipanga vizuri kabisa.
Hata msimu uliopita walijipanga wakaishia tu makundi, na msimu
Unaingia
huu unaoingia unaanza mwezi wa 8, mimi nakwambia kabisa ukweli, Yanga Africa tena anaishia hata makundi.
tena.
Lakini Shabalala hawezi kwenda Yanga Africa.
Kwa nini?
Na pia huyu Mpanzu Ngariba tu, just Ngariba Mpanzu. Ngariba Mpanzu yule ana akili, yule ni genius.
Genius.
Si mwadhuri, na ndio maana akaitwa Kibi Sawala, akaitwa Ngariba. Sio swala, sio jina dogo hilo. Wewe mwandishi wa habari kirahisi kwamba eti atoke aende Yanga Africa. Akafuate nini maskini ya Mungu ya Rabbi?
Na anapata kubeba vikombe anakuambia.
Vikombe vipi hivi vikombe vya mbuzi?
Wanataka kanywe vikwapa.
Sasa kwapa linanyanyuliwa kule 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 klabu bingwa. Kwapa linanyanyuliwa kule shirikisho, ambayo kwamba sisi tumeingia tu finali tumechukua bilioni 7. Wao wameingia na wamechukua makombe matatu ya jumlisha kombe la CRB, NBC na lile kombe la Aniro la Muungano.
Lakini wanachojivunia ni makombe kuwa mengi, na maana ubora wao ni mkubwa, muonesha ubora wa hali ya juu mpaka kuchukua vikombe vyote hivyo.
Lakini ni kweli kwa ndani ya ligi, ndani ya nchi yetu, michuano ya ndani ya ligi ya nchi yetu, ni kweli Yanga Africa ni bora.
Kwa mashindano ni mengi. Unakubali bora.
Lakini tukihama tukienda nje, michuano ile ya wakubwa, tunasema michuano ya wakubwa, sawa, watu ambao wenye weredi, watu ambao wenye kujua nini wanachokifanya kule kule Yanga Africa kule anaonekana kama mtoto anazaliwa leo.
Ya watu wazima. Wenye mvi zao. Oh, kumbe.
Simadhulia.
Kupata.
Yaani ukienda kule Yanga Africa hasomeki hata kwenye ramani. Na kama uongo niambie, Yanga Africa kwenye ramani ya dunia yuko nafasi ngapi? Utamtafuta kwenye tano bora yupo, kwenye 10 bora yupo, yupo kwenye extra. Unajua katika maisha unaanza utoto, unafika ujana, unafika utuzima, unafika uzee. Kule yeye hata kwenye ramani hayumo. Ni maana yake nini?
Maana yake nini?
Kwamba Simba Sports Club tumejiwekeza kwa ajili ya michuano mikubwa. Hii michuano ya ndani makombe tumechukua we. Tumeona sasa focus yetu kwenda kule.
Mbele.
Na hicho kitu hata tajiri Mo amesema. Atawafurahisha watu wa Simba, atawafurahisha klabu ya Simba, atawafurahisha Watanzania. Ndio mimi nikwambie, klabu ya kwanza nchi kuchukua kombe la shirikisho na kombe la ubingwa ni Simba. Hakuna klabu yoyote ambayo itachukua hiyo kombe.
Hamna yote. Hiyo ni Simba.
Yaani ndio timu ya kwanza itakayechukua kombe la ubingwa, kombe la shirikisho ni Simba Sports Club, hakuna timu nyingine.
Simba hii hii.
Na mimi nakwambia ukweli, waziri au naibu waziri mwana FA hatafurahi kwamba Simba ndiyo itakuwa mwanzilishi wa kwanza kuchukua kombe la shirikisho au kombe la ubingwa. Na msimu huu unakuja huu,
Wewe ushaiona hiyo.
tayari nimeshachungulia na tayari maono nishapewa, na ndio maana nikamwambia tayari tumeanza kuweka pale Kante. Lakini sio Kante peke yake, kuna mtu anaitwa Zoazoa.
Huo zozo.
Sio umeelewa vizuri eh? Kuna mtu anaitwa Zoazoa. Yaani mfano mdogo tu amecheza mechi 13 amepiga magoli 10. Fuadi gani nchi ambaye chatu kama yule? Hata hawa wanasema sio kina Mayele, sio kina nani, bado hawajamfikia level ya Zoazoa. Sasa Simba Sports Club mwanzo alisema kwamba Yanga Africa kwamba ile sehemu yao ya si wanasema si chimbo lao. Mwisho siku chimbo limekuwa machimbo.
Sasa hiyo kama chipu.
Chimbo limekuwa machimbo. Simba wameenda kuchukua sehemu ya machimbo. Sasa ile ndiyo sehemu ya Simba, wamemchukua Zoazoa. Zoazoa ninamwelewa sana.
Yaani yule ataenda kutufanya Simba tuweze kulinga msimu huu, na wana Simba tutanenepa sana msimu huu. Wana Simba tutakuwa tuko vizuri msimu huu mpaka raha itakuwa nyingi. Lakini kwa majirani kule tayari Pacome na pia sio sehemu yao, sio bahati yao.
Lakini ukiangalia kusema kwamba Pacome sio bahati yao, lakini jana hiyo hiyo tayari Pacome bado anayo, wanakwambia na mkataba miaka miwili ile nafikiri ile bado anaye na unatamba naye mkataba na saini mwenyewe.
Lakini